Mambo.
Poa.
Man dada, unaweza kufahamiana jina?
Eh, tunaweza kufahamiana.
Unaitwa nani jina? Kidogo.
Naitwa Happy.
Wow, jina zuri.
Asante. Kwani unaitwa nani?
Mimi naitwa Shabani.
Wow, nimefurahi kukujua.
Hata mimi pia. Unaweza kanisaidia namba yako labda bado na tunaelewa tena.
Usijali.
Na namba yako ni
Oh, wewe ni mgeni mtaa huu eh?
Ndio, ni mgeni natokea sehemu hii.
Poa. Haya, poa, usijali.
Kae wani.
Haya, poa, usijali. Usiache.
Tolu! Tolu! Ndio mdogo wangu.
Naambia dadangu, mbona umeita haraka haraka hivyo ghafla tu?
Nimeona nikuita hapa. Kuna ushauri nataka nikushauri tu kitu kidogo. Yaani huu mtaa mdogo wangu nikwambie. Huu mtaa yani watu sasa hivi wanapotea. Yaani wanapotea kwenye yani mazingira tu ya kutatanisha. Unaona? Sasa nilikuwa nakwambia hivi mdogo wangu, tulia nyumbani. Usio unazurura zurura usiku. Yaani mdogo wangu nakupenda wewe. Nakupenda.
Sawa.
Yaani ujaribu tu mdogo wangu, yaani ujichunge tu, yani hata makundi tu haya ya wavulana wavulana hawa. Na makundi hawa mabinti mabinti hawa. Achana nao, yani tulia nyumbani. Nilikuwa nakushauri hivyo mdogo wangu, nakupenda.
Ah, sawa nimekuelewa, lakini kwani shida ni nini hasa? Kwani kuna nini? Hebu niambie vizuri.
Watu yani wanapotea tu yani kwenye mazingira tu ya kutatanisha.
Sawa.
Yaani mimi wewe ukipotea mimi nitateseka mno. Nitateseka.
Sawa.
Jichunge sana mdogo wangu.
Haya bana sasa mimi nimekuelewa.
Haya mdogo wangu.
Haya.
We. Sikia, kile ulichokiona pale siku ile ubaki nacho moyoni. Ukiongea chochote, unaambia kijana chochote kilichotokea pale na kuua. Umeelewa? Haya, potea.
Ailini. Ailini. Wewe Ailini wewe.
Una shida gani wewe? Mama, hakuna maneno yoyote.
Yohana eh.
Wewe karibu mwanangu. Poa, karibu mwanangu.
Vipi jamani?
Shwari, kaa hapo mwanangu.
Za siku jamani.
Nzuri, vipi wewe?
Shwari.
Sana.
Wewe mwanangu nikwambie?
Eh, mwanangu.
Juzi kati mida fulani hivi nimekutana na yule girl wako yule niunganisha naye jana.
Yule ana yule.
Eh, yule.
Ndio.
Mwanangu unajua nini?
Eh.
Kasemaje? Mida fulani uje endeko.
Sawa.
Ila nini?
Eh.
Mwanangu anakuelewa sana.
Ah. Ni kweli mwanangu, nishai kuongea naye lakini sema nini? Sister anazingua sana, dada anazingua.
Kivipi mwanangu? Sema yani dada yako huyo. Nisingekuja, shida wewe ni familia, isingekuwa familia mwanangu.
Eh.
Nisingekuwa nakuja. Sasa yani dada yako huyo Anazingua mwanangu.
anazingua, unajua anazingua. Anazingua sana.
Yaani
Kaniambia hivi. Niwe makini na mabinti ya humu. Niwe makini, yani kifupi niwe makini na mtaa.
Kivipi sasa mwanangu?
Sijaelewa hapo maana sijaelewa.
Utaishi bila mke mwanangu, wakati vitu vyetu kabisa.
Ah, haiwezekani kijana, haiwezekani. Sema nini? Oh, aliwale na liwe tutaenda.
Nakubali mwanangu.
Eh, mwanangu tutaenda.
Ina maana ulikuwa wapi muda wote? Naongea na wewe, ulikuwa wapi muda wote? Mimi nakuita humo ndani umenikalia kimya, ulikuwa unisikia au? Endelea na mambo yako. Maana siku hizi hata usikilizi kile unachoambiwa. Haya mama.
Niambie.
Sema tu mwanangu, nilikuwa nimekuja kupa hiyo mesha, simu yangu imezima imeshiwa chaji.
Haina noma. Sema tutasomana mida mida. Eh.
Haina noma.
Haya poa poa. Haya basi.
Ana. Ana.
Unasemaje?
Nakuomba mara moja. Samahani lakini nakuomba uje mara moja.
Aje.
Hivi yani niseme kitu gani unielewe? Kwa sababu huu mwaka wa pili wewe haujui thamani ya hisia zangu. Ana, mimi nakupenda sana.
Koma wewe. Koma. Kijitu chenye kifupi nikupeleke wapi wewe? Nikupeleke wapi wewe? Ni mwenyewe mfupi. Wewe, naomba unikome wewe, sawa? Mimi nampenda tu Yohana, eh? Baba mlezi mtoto kapanda hewani. Wewe kaka, naomba unikome, tuheshimiane.
Nampenda nani?
Wewe, tuheshimiane. Kiangalie. Pumbavu nini? Mimi nakuwa na wewe.
Ana. Hebu nipe nafasi ya dakika mbili unisikilize basi.
Kwenda huko. Kwenda huko.
Samahani, nakuomba, naomba unisikilize ninachokizungumza.
Kaka, tuheshimiane. Iwe mwanzo na mwisho kunifuata. Wewe ni basi.
Kumbuka mapenzi ni hisia.
Koma wewe.
Ninakupenda. Tafadhali. Naomba upokee moyo wangu. Mbona kwa hivyo lakini?
Kaka, naomba unisikilize. Iwe mwanzo na mwisho. Nina mpenzi wangu ninayempenda. Eh? Nadhani unamfahamu Toru. Eh? Baba kapanda. Mimi mwenyewe kijitu chenye kifupi cha hapa, hajui kuchukua na unapeleka wapi? Mtoto kazani sitazaa. Kaka, naomba tuheshimiane. Nikome. Sijui unanielewa? Nikome.
Basi sawa, nimekuelewa. Unaweza ukaenda.
Kiangalie. Cheusi angalau na mimi. Nyo.
Kumbe wakati wote tunatembea furaha yangu mimi. Sawa. Hii vita